Pengine ni kilabu gani ambacho wewe unashabikia ama huwa unakoshwa sana na uchezaji wake? Wewe ni shabiki wa timu gani tuseme?
Maswali kama mawili hapo, yarudie tena.
Wewe ni shabiki wa timu gani ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Simba.
Naam, na kwa nini Simba?
Mimi nafikiri ndo timu ambayo mimi nimeanza nayo tangu nikiwa mdogo. Nimeanza kuitazama Simba 2003. 2003. Anza kutazama Simba 2003 na nikaipenda kuanzia hapo. Kipindi hicho wachezaji wakina Ulimboka Mwakingwe VCD, akina Boniface Pawassa, hao kwa na wausudu sana kipindi hicho. Kwa hiyo 2003 nikaanza kuwa shabiki wa Simba na mpaka hivi leo nipo hapo, lakini bado na timu zingine ambazo mimi nipo nazo karibu sana na nazipenda pia. Tibwa, timu ambayo ya nyumbani na naiusudu naipenda sana, lakini automatically moja kwa moja ukiniuliza timu gani kwa utamaduni wa Tanzania, mimi ni mnyama.
Na pengine ushawahi kukutana na disappointments zozote za kutokana na ushabiki ulionao hususan kwenye majukumu yako ya kila siku kwa maana ya uchambuzi?
Hamna disappointments. Hamna, kwa sababu ikiwa nyeusi hutakiwi kuibadili rangi. Yaani ikiwa nyeusi sema nyeusi, ikiwa nyeupe sema nyeupe. Hakuna mtu atakaye kudai ukiwa hivyo. Yaani wewe ukiamua kusema kwamba mimi ni Simba, ikiwa Simba amefanya ovyo usifiche, sema hichi Simba hawajafanya sawa. Fanya vizuri, mpe credit kwamba hiki Simba wamefanya vizuri. Ndio maana Ulaya wanafanikiwa kwa sababu hiyo. Kwa sababu Gary Neville leo hii ni Manchester United, lakini anavyoipiga Man United kwa vile ambavyo hawafanyi vizuri, wewe mwenyewe unaweza ukasema hata mimi naionea huruma United namna ambavyo Gary Neville anazungumza. Ikifanya vizuri anawapa credit. Kwa hiyo professionalism dunia hii ya weledi iko wazi sana. Kama huwezi kuwa mweledi, amua kuficha siri. Lakini kama unahitaji kuwa na weledi, sema kitu ambacho wewe unaona ni sahihi kwa wakati sahihi, haijalishi kama ni timu yako sio timu yako, as long as umesimama kwenye ukweli. Kwa hiyo mimi haijanipa tabu sana. Washikaji zangu wengi wako Yanga, washikaji zangu napiga nao story, wengine ni maafisa wa club napiga nao story vizuri, wachezaji. Kwa hiyo hainipi shida. Dodoma Jiji napiga story na viongozi, napiga story na wachezaji, watu wangu Coast, watu wangu napiga story. Hata kama mimi ni Simba, lakini kila mtu anaheshimu mapenzi ya mtu, lakini tunakutana kwenye kazi, tunafanya kazi.
Na ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa hivi sasa, kati ya Simba na Yanga nani yuko bora zaidi?
Ndani ya ligi bora yule ambaye anaongoza. Yanga yuko bora. Yuko bora kwa sababu msimu huu amechukua ngao mbele ya Simba, wamepata sare mchezo wa ligi, maana yake wamebakia mchezo mmoja ambao nafikiri utakuwa ni wa hatima. Kwa hiyo ukizungumzia ubora, maana yake kwanza ni head to head, wao wenyewe walipokutana ndani ya msimu wa kimashindano. Msimu wa kimashindano unaanza kwenye ngao. Yanga akachukua kombe, Yanga walipata sare mechi yao ya ligi. Lakini as overall Yanga anaongoza ligi kwa zaidi ya alama 8 mbele ya Simba. Yanga hajapoteza mchezo. Kwa hiyo kwa sasa Yanga yupo kwenye kiwango bora dhidi ya Simba.
Na ikikubidi utoe neno moja kama jibu kwamba Yanga na kipi cha kujifunza kutoka kwa Simba na Simba na kipi cha kujifunza kutoka kwa Yanga, itakuwa ni lipi?
Yanga cha kujifunza Yanga kwa Simba ni investment tu. Kwamba unapowekeza imaanishi kwamba hapo hapo upate matokeo. Unahitaji muda, ni process, inatumia miaka 3, miaka 4, taratibu vitu vina click na mambo yanaenda vizuri. Na kitu ambacho Yanga kilikuwa kinawasumbua misimu miwili nyuma kwamba walikuwa wanafanya uwekezaji tu mdogo then ama wanafanya vitu vidogo tu then wanategemea output kubwa, wanategemea matokeo. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho ni process, mpira wa miguu ni process. Timu kubwa zikipotea duniani kote, timu kubwa ikipotea inatumia muda kurejea kwa sababu cycle yake ni kubwa mno. Yaani kwenye anaanza management, anakuja mashabiki, anakuja sijui kwenye setup mpaka ije kuwa sawa. Kwa hiyo hicho nafikiri kwa Yanga inabidi wakikubali kutoka kwa Simba ni kwenye investment na kuruhusu muda uchukue nafasi yake. Na kwa upande wa Simba cha kujifunza kwa Yanga nafikiri Nafikiri Simba cha kujifunza kwa Yanga labda kwa haraka sana ni kwa namna ambavyo Yanga wanaiuza brand yao. Yanga wanaiuza sana brand yao. Wanafanya sana CSR, Capital Social Responsibility. Wanaiuza sana brand. Wana kupitia foundation ya GSM wanafanya makubwa sana. Walicheza charity game katikati mwa msimu, wakienda kila sehemu wanafanya charity programs, lakini pia wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vitu vinaenda sawa. Lakini pia cha kujifunza, wale Yanga wana mahaba sana na mashabiki na wanachama, wanawapenda sana. Wanawapa value kubwa sana. Yaani wanawathamini sana. Tofauti nafikiri tofauti na sema kwamba Simba hawathamini, lakini kuna kile kiwango. Yanga wanathamini sana. Pengine labda mpaka kupitiliza. Na ndio maana ile inatengeneza deni kubwa sana kwa mashabiki wao kwenda kwenye klabu yao. Nafikiri hicho ndio vitu vya kujifunza. Yaani wasijifungie sana. Ubaya wa kuwa corporate sana, kuna wakati unajifungia sana. Yaani Simba kwa transformation waliofanya, utaasisi waliokuwa nao, kuna wakati kuna vile vitu vinaweza kuonekana ni vidogo, lakini vinamata sana kwa taasisi, kwa mashabiki wake. Kwa hiyo wasijifungie sana. Tofauti na Yanga, Yanga hawajifungii sana. Yeah, hicho.
Yanga ukimtoa Fiston Kalala Mayele unaiona wapi?
Umetoa magoli 10 ya ligi kuu, na ambapo zaidi ya 4 ya kuamua hatima ya ligi. Kama naiona nafasi ya 3 hivi.
Na pengine Fiston Kalala Mayele na ubora aliokuwa nao hivi sasa, nani anamweka nje ndani ya kikosi cha Msimbazi?
Yaani Mayele umpeleke Simba, anacheza, anaanza kwenye kikosi.
Bila shaka.
Bila shaka Mayele anaanza. Anaanza timu yote Afrika Mashariki.
Nani anaweza akachukua namba ya Fiston Kalala Mayele, striker kutoka Msimbazi kuja Young Africans? Nani unaona anaweza akachukua nafasi ya Mayele?
Hapana, Mayele yupo kwenye dunia yake sasa hivi. Lazima tukubali, Mayele yupo kwenye dunia yake. Sioni mchezaji wa Simba anaweza kumweka benchi Mayele. Simuoni.
Prince Kope Mutshimba Mugalu.
Mugalu unajua Mugalu ni forward sana. Mugalu ni forward sana. Afu Yanga shida yao ilikuwa ni kwa sasa hivi Yanga haihitaji forward, Yanga inahitaji striker. Sio, unaelewa? Forward anaweza akacheza namba yoyote pale mbele, ndio type ya Mugalu. Lakini Yanga inahitaji striker kwa sababu ina watu wenye uwezo wa kutengeneza. Kwa hiyo unapokuwa na watu wa kutengeneza unahitaji tu striker. Simba sababu kubwa ya kumrejesha Chama alikuwa anakosa watengenezaji. Ndio maana Mugalu alikuwa anatumika sana kwa sababu ndo mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuswitch, kufanya interlinking, interplay, wa kuchezesha wenzake pale mbele. Lakini ukiwa na Chama that means unahitaji striker. Na ndio maana Chama akiwepo ndani, Simba anaanza na Medi. Kwa sababu unahitaji striker. Kwa hiyo Yanga anahitaji striker. Mugalu ni forward.
Dabi ya Kariakoo imekuwa na upekee sana. Unaiona wapi, unauona wapi upekee wa dabi hii inayofuata hivi karibuni?
Itakuwa kama ya kuamua ligi hivi. Itakuwa ni mechi ya kuamua sasa Yanga awe bingwa. Sababu Simba akipigwa anaachwa kama alama 11.
Karata yako unatupa wapi?
Kwenye hii dabi. Ah, hiyo game ngumu.
Asilimia?
Mimi hiyo naisimamisha karata. Napenda Simba ishinde kwa sababu ni timu yangu. Lakini kwa hali ilivyo mimi naisimamisha karata 50 kwa 50.
Kabisa. Yaani pamoja na ubora na uimara waliokuwa nao Young Africans kwa hivi sasa na ile nafasi waliopo na hali ya kujiamini walionayo, bado umeshindwa kuweka karata yako.
50 kwa 50 kaka. Hiyo dabi hiyo, hizi dabi hazitabilikagi. Wewe tegemea Madrid angekufa 4-1 na Barca.
Dabi ya Azam ulitupa karata.
Ile odds mimi nimempa Yanga. Lakini hii ya Simba na Yanga bonge moja la game kaka. Yaani mimi natamani kusema Simba atashinda kwa sababu za kishabiki, lakini kwenye ule uhalisia unaipa 50 kwa 50. Ile ni dabi.
Safu ipi unataraji kuiona ikiamua mchezo wa Kariakoo Derby?
Sasa bado sana hiyo shehe.
Pengine kuna wale ambao ni key players ambao unaona huyu pengine anaweza huyu wa kuchunga sana ndani ya Kariakoo Derby.
Sakho kwa Simba.
Kwa Yanga?
Mayele. Mayele ni threat sana.
Mayele anaogopesha sana, mchezaji mzuri sana.
Tofauti ya Sakho na Morrison iko wapi?
Morrison anajua wakati gani timu inahitaji matokeo. Morrison anaelekea mwisho, yani ana mikataba kama miwili au mitatu tu mikubwa. Kwa Morrison ni objective player. Yaani Morrison akupi dakika 90 za mchezo bali anakupa matukio, kwa sababu matukio ndo atakayompa mkataba. Sakho anataka akupe dakika zote 90 kwa sababu ana mikataba zaidi ya 6 mbele na anajiona sehemu nje na hapa. Kwa ndo tofauti wao.
Wapi ambapo wanafanana Sakho na Luis Jose Miquissone?
Uthubutu. Wanapiga sana, wana ile power, wana nguvu, lakini uthubutu. Sehemu ambayo unaona huyu apiti anaweza kapita katikati yao na akaenda kufanya maajabu. Ndio vitu walivyofanana. Au kimo. Kimo pia.